اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه. في حب سيدنا محمد نور لبدر هدى متيا. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه. قلبي يحين إلى محمد أنزل من وجودي متيا. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه. ما لي حبيب سوى محمد خير رسول نبي المكرم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه. Atuzawa Bwana mfano Rasuli, twampenda sana Abal Batuli.
Salieni Mtume, msalieni Mtume.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi. Atuzawa Bwana mfano Rasuli, twampenda sana Abal Batuli. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi. Ma li habibu siwa Muhammad khayra rasul nabi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad ya
Allah Taala farajahu sharifu bi'ala aswatikum. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآله. اللهم كن لوليك الحجة بالحسن صلواتك عليه وفي كل وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين.
Asanteni. Hili ni zoezi la kupandisha bendera ya kumnyanyua Bwana Mtume na kutekeleza maneno ya Mwenyezi Mungu, warafa'na laka dhikrak.
صلى الله عليه وسلم. لك ذكر.
Jina la Bwana Mtume, utukufu wa Bwana Mtume uko juu. Kwa hiyo tunamnyanyua Bwana Mtume awe juu yetu sisi katika maisha yetu, kwa maana Bwana Mtume ni rahma, Bwana Mtume ni mkarimu, Bwana Mtume ni mpole, Bwana Mtume ni mwema, Bwana Mtume ana sifa zote. Ndio Mungu akamsifu, wa innaka la'ala khuluqin adhim, wewe una tabia iliyokuwa njema. Hakuwa kero, hakuwa jeuri, hajawahi kumuudhi mtu hata siku moja katika maisha yake yote. Kwa hiyo tunapandisha bendera hii ili tuweze kuiga mwenendo huu mzuri, maisha yetu yatawaliwe na amani, yatawaliwe na upendo, yatawaliwe na mshikamano, yatawaliwe kwa kusaidiana, yatawaliwe kwa tabia ya kuhurumiana. Ndio maana tunazipandisha bendera hizo, unaona ni nyeupe na ya kijani, kwa baraka ya Bwana Mtume. Msalieni Bwana Mtume.
اللهم
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Asanteni. Sasa tushuke chini tukatoe zawadi. Na pia kumtakia rehema na amani Bwana Mtume ambaye tunasherehekea mazazi yake, na leo ni katika masiku aliyozaliwa Bwana Mtume, na mashindano yetu tuliyapa jina la Bwana Mtume, kwa maana Mtume anapenda michezo.
Na sisi mashehe na maulamaa na viongozi tunapenda michezo, na tunawashukuruni nyinyi vijana kwa kuendesha michezo vizuri kwa furaha na kwa uchangamfu mkubwa. Na pia tunashukuru wadhamini wetu Husainia ya Imamu Ridha pamoja na Ansar Al-Imamia kwa udhamini wa mashindano haya. Na leo tulikuwa na vikao na mashehe wa madarisi zetu, takriban tulikuwa sijui labda 8 mpaka 10. Naam Sheikh. Naambiwa tulikuwa mashehe 12 madarisi zetu. Tunaendelea kupanga michezo zaidi na zaidi katika madarisi zetu. Mnaona baadhi mashehe bado wako hapa, wengine wamepata udhuru, tumemaliza kikao wameondoka, lakini wamefurahi sana. Niwaombe vijana, michezo ni furaha, michezo ni burudani, michezo ni afya. Tunapoitana kwenye michezo, njoo kwa furaha ili tupate burudani na ili tuimarishe na madrasa zetu vizuri, kwa lengo tuwe na tabia njema ya kumuiga Bwana Mtume, tuwe na tabia njema, ukarimu, upole, kuhurumiana, kusaidiana, ili mradi tunabebana kama alivyokuwa mtume wetu Muhammad. Msalieni Bwana Mtume.
Allahumma salli ala Muhammad.
Hilo nawashukuruni sana, na sote tunajishukuru kwa jambo hilo. Alafu sasa jingine, mashindano yetu haya yatarushwa. Naona waandishi wa habari wako wengi hapa, yatatapakaa katika mitandao, katika TV, katika magazeti. Msalieni Bwana Mtume.
Allahumma salli ala Muhammad.
Sio mashindano madogo, sisi tunaona kama ni madogo, lakini yameleta hamasa. Na kwa hamasa nyingine tumepata kiongozi wa michezo katika wilaya yetu na katika jiji letu, afisa wa michezo na utamaduni, au inaanza utamaduni na michezo, vyovyote vile, afisa wa utamaduni na michezo wa wilaya ndiye alikuwa mgeni rasmi pale na alikuwa akiwaangalia, na amehamasika, amesema atapeleka ripoti njema kuhusiana na mashindano yetu haya ambayo tumeyaanzisha. Tuliwahi kucheza kule Sinoni miaka kadhaa iliyopita nyuma, lakini sasa leo tumekubaliana na mashehe tutaanza mashindano rasmi kwa utaratibu mzuri zaidi, na tutaboresha zawadi zaidi, na wilaya yetu katika michezo wataingilia moja kwa moja katika mashindano haya katika uratibu. Kwa hiyo tunayo afisa huyu ambaye ndio msimamizi wa tamaduni zetu na michezo, anaitwa Bwana au Mr. Maneno. Jina la kwanza kidogo, anaitwa Benson Maneno, ni rafiki yangu, yuko hapo. Mkienda kwenye jiji mtakuta ofisi yake na vijana amewaona na yeye amehamasika. Naomba nimpe na yeye atoe neno lake kwa ajili ya michezo hii, alafu tuanze kutoa zawadi. Asanteni sana, tupigiane makofi. Makofi hayatoshi. Msalieni Mtume. Asante, karibu sana.
Asante sana. Mheshimiwa shehe wetu wa msikiti, Imam msikiti wa Alidhwa, samani ulimi utakuwa mgumu kidogo, lakini nitajifunza. Mashehe wetu, wazee wetu, viongozi mlioko hapa, kama kuna viongozi, mwenyekiti wa serikali za mtaa na viongozi wa vilabu vyote vilivyoshiriki ligi hii, makapteni wa leo, wachezaji, wananchi wote, wasalamu alaikum. Mimi kwa jina naitwa Benson Maneno, ni afisa michezo halmashauri, afisa michezo na utamaduni halmashauri ya jiji la Arusha. Kwa kweli Mungu ndiye amenileta, kwa sababu nilipopewa taarifa nikataka nimtume mtu, lakini wakati nimemaliza kikao na DC nikasema ngoja, nimeshuhudia mechi ya dabi Arusha leo, na kwa kweli leo ilikuwa dabi. Kuna jamaa namtafuta hapa, alinuna mpaka sasa hivi amenuna, hata nitamtafuta hapa nimpe hela ya soda. Yuko hapa hapa, nitamuona.
Kwa kweli leo nimeshuhudia kuna zile dabi za FC za zamani nimeikuta leo hapa. Sheikh Imamu, asante sana. Na jambo hili mlifanya Arusha leo nyinyi mnaona ni dogo, lakini mimi nimeshuhudia dabi ya uhakika. Wale mashabiki mliofungwa goli ile ilikuwa ni halali, na msikasirike, na ndio sehemu ya mchezo. Na shehe wangu nitampata, yuko hapa hapa. Njoo bwana Ustazi, njoo samahani tafadhali. Kwa kweli wakati tunatoa zawadi nadhani tutampa, tuiweke hapa. Ustazi bwana, yani nimemfuatilia toka mechi inaanza. Kwa kweli huyu ni mpenzi wa ile timu iliyofungwa. Kwa kweli kama sio kiongozi huyu jamaa, naomba viongozi mumtazame kwa jicho la, kwa kweli amepambana na amelalamika kuanzia jukwani mpaka nimekuja naye mpaka hapa, anasema leo mimi sijui utalalaje leo huyu jamaa. Shehe, hongera sana. Asante sana. Ile timu inaitwa, ameumia sana jamaa. Hongera sana ndugu yangu. Huyu Kwa kweli imamu na mashehe, hili jambo leo mmelifanya kubwa sana sana sana. Na haya wiki nzima mmekaa, vijana wanacheza katika uwanja wetu wa Ngarenaro. Kwa kweli mmecheza kwa furaha na mapenzi, na fainali ya leo kwa kweli ni bonge la fainali, nimeenjoy sana. Watu wangeenda kwenye Simba Day, lakini wamekuja wakakaa na wanatazama nyinyi. Ule upinzani leo umenivutia. Shehe, mimi narudi kukuambia bwana, wewe ni mtu. Yaani kama Yanga wewe ni Minziro, eti hizo anacheza Yanga yani. Jamani, uchungu na timu. Shehe safi. Kwa hiyo maimamu nawapongeza sana. Na haya mimi leo naenda kumwambia DC kesho asubuhi kuhusu mashindano yenu. Na ndio maana wakati mashindano yanaendelea na upinzani mkubwa, nimewapigia waandishi wa habari wa Arusha wote, nimewapigia wengine tuko mbali, tuko kwenye kampeni, mwingine hawa mwananchi wakasema tuko Usa, nikasema tafadhali. Nimekuta dabi ambayo sijawahi kuiona Arusha, isiporuka hii dabi nitasikitika sana. Kwa hiyo wamefika, na mimi nilitamani mashindano yarudie tena. Kwa kweli nimeenjoy. Hizi timu bana zisigawanyike tena, wabaki hivi hivi. Hii kwa kweli yule jamaa bwana. Yeah, Imamu hongera sana. Na mimi kama afisa michezo nasema mkiibua tena mashindano mengine tutakuwa pamoja na nyinyi muda wote, wakati wote. Lakini ningependa Imamu, unavyoifanya hivi unaunganisha vijana. Hawa vijana saizi wangekuwa Ngarenaro huko sijui Matejo wanakimbia kimbia. Huu uunganisho wako ni wa kimungu. Mwenyezi Mungu hili jambo analifurahia sana, kuongezea baraka. Na viongozi wote mnaongezewa baraka kwa jambo mnalofanya hili. Ningeomba sasa mfanye hata jogging Jumamosi, shehe, imamu. Anza tena, andaa kabisa ya kwako kwa jina lako. Tutaita waandishi wa habari hapa, tutazindua jogging Jumamosi, tuwakimbize vijana wote wa Ngarenaro. Tena hakuna mji Arusha ambao unapendeza kama kwenu hapa. Kwa sababu Benki ya Dunia ndio ilijenga viwanja hivyo na lami zenu. Sasa wapi kuna lami Arusha? Kwenye mitaa. Kwa hiyo Imamu, nadhani Jumamosi ijayo vijana wote tutakimbia, tutapiga picha, tutakimbia kwenye mtaa wenu. Tena tutamleta mkuu wa wilaya. Tamwambia mkuu, kuna imamu ameanzisha jogging yake, twende tukaunganishe vijana pamoja. Alafu basi imamu anaweza kaweka hata chai, hata tukagonga hata kahawa, shehe, tukanywa pamoja, kwenda kwenye mambo yakaenda kwa mazuri, sio jamani? Mimi nakupongeza sana na kwa uchungu ndio mkuu wa wilaya kuna jambo nitamwambia kesho, atakupigia simu. Nimekuta dabi ya Arusha, dabi hizi tulisahau hizi. Yaani tulisahau, tukaenda pale tukakuta FC wacheza sijui nini, nimeikuta Ngarenaro dabi mpya. Na hizi timu imamu ukitaka kuimarisha zisajili. Hizi timu zisajili, mimi nitakusaidia kuziingiza kwenye mfumo na nusu ya malipo, kwa sababu ni 100,000, ili kuwasaidia wa vijana ziwe timu kamili na zishiriki ligi ya wilaya. Kitu unachokifanya hiki unaona kiona chepesi, unafanya kitu kizito mno imamu. Mungu awabariki sana jamani.
Tusiongee mengi tu, nadhani muda wa kutoa zawadi, lakini ningependa tufahamiane na majina na mashehe zetu. Na yule jamaa aje ataje jina, anakunywa maji yule jamaa ngoja. Naye tufahamu jina lake bwana. Hasani, umeumia sana sana. Mama, ongea kidogo jamaa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hassan Yusufu, ni mwanafunzi wa Madrasa Riyadha. Wote walimu wangu wamefundisha, babangu mwenyewe ni mwalimu.
Hongera sana bwana. Naomba sasa ukamshike mkono refa na linesman. Marefa zetu wako wapi? Marefa njooni bwana. Maana ulienda mechi inaisha unawafuata nyuma, wewe hakuna refa hapa duniani hapa. Yaani shehe wape management. Njooni kwa hapa bwana. Hawa ndio wanazi wa mpira hawa sasa. Kawafuata mpaka huko. Asante sana. Inshallah. Asante sana. Sasa kwa kama imamu ataruhusu usiondoke, akupe kazawadi ketu hata ukanywe soda, hata supu. Inshallah.
Afisa michezo wetu wa jiji letu. Basi kama amekusifu sana, basi na mimi nakuongezea ili niungane na mgeni rasmi. Lakini tunasema haya aliyosema mdogo wako tutayafanya.
Yeah.
Pia na tutairudia tena na tena na tutasajili.
Yeah. Yeah. Makofi jamani kwa imamu. Makofi makubwa sana.
Huyo ni Sheikh Muhammad akiwa anapokea kwa taasisi ya Sayyid Shuhada, wadhamini wakuu wa mashindano haya. Anawapa mikono mashehe pale kwa udhamini mzuri wa siku hizi takriban 10 za mashindano haya. Haya, wanafuata taasisi ile ambayo ilikuwa ni taasisi mwenza Ansarul Imamia. Taasisi mwenza hii, na anaombwa kukabidhiwa katibu yule wa Ansarul Imamia, anapewa zawadi ile naye ni Bwana Musa Ismaili huyo. Tulicheza naye mpira zamani akastaafu kwa goli moja kali kweli kweli. Tunamkumbuka bwana. Huyo ni Musa. Haya, tunakwenda kumchukua au kupewa zawadi ya hicho mnachokiona kinang'aang'aa, iko kiatu cha dhahabu kwa yule aliyeongoza kwa magoli 4 katika mashindano haya. Naye si mwingine ni Ramadhan, na atakabidhiwa na mgeni wetu, mgeni rasmi. Ramadhan, unaomba upite mbele kuchukua kiatu chako cha dhahabu. Hii itakuwa ni kumbukumbu nzuri kweli kweli. Kiatu cha dhahabu hicho. Huyo ndo Ramadhan. Leo amepiga mtambo wa panya mara mbili, lakini bahati haikuwa kwake. Hata kama alikwenda kucheza na mayai akakosea kuvunja yai bwana. Ikagonga mwamba mara mbili, anapigwa picha pale. Picha nzuri kabisa. Haya, ni tayari hiyo. Haya, tunaomba marefari wapite mbele kukabidhiwa medali zao na wageni wetu. Marefari wetu wao medali zao zikiwa zina rangi ya bluu kabisa. Marefari wanaomba kupita sasa kuchukua medali zao haraka haraka mbele ya wageni wetu. Alafu itafuata ile timu nambari 3, Alfaruku ile. Wana pointi 3 hao. Haya, refari anakwenda kuchukua medali ile kutoa mkono. Medali zao ni maalum kabisa, zifanani na watu wengine wowote, zikiwa zina rangi ya bluu katika kamba ile, kumaanisha kwamba nchi yetu ina maziwa, ina bahari, ina ufugu, ina nini ile, uvuvi. Hehe. Refari anapewa mkono pale, anaambiwa kazi ni ngumu kweli kweli, lakini ndio hivyo, tutakwenda. Tutafanyaje sasa? Lawama ni lazima, lakini jahazi lazima lifike. Haya, timu nambari 3 mnaomba kusogea. Alfaruq, mchukue medali zenu. Alfaruq kama mlivyoelekezwa, na medali zitatolewa hivyo. Hao ni washindi watatu wakiwa wanachukua medali zile.
Ni za fedha nadhani. Wanavalishwa sasa medali za fedha zile, mmoja baada ya mwingine, kama mlivyoelekezwa, asizidi mtu asiongezeke mtu, ili medali zikwende sawa sawa. Hao ndio washindi wetu watatu. Wanachukua medali zao. Tukio hili likiwa linaruka live katika televisheni mbalimbali pamoja na ile televisheni ya Hussein Imam Ridha likiwa liko live kabisa. Unaweza tu ukaingia ukasubscribe pale au kule TikTok kwa Jiwa Kitaa utalipata moja kwa moja. Haya, wanapewa zawadi zao, pawe medali zao. Haya, wanamaliza hao, wanakwenda. Hao ni washindi watatu Madrasati Al-Faruq wakiwa wameondoka na zawadi hizi za medali wakiwa kama washindi watatu. Itakuwa ni kumbukumbu nzuri. Haya, washindi wa pili wale Arriadha wanaomba kupita mbele kuvalishwa medali zile ni za silver, medali za silver. Arriadha hao ndio washindi wa pili. Hao ndio wale yule jamaa yao walikuwa amenuna kweli kweli, hiyo ni juu yao, lakini hao ndio washindi wa pili. Wanavalishwa medali zile na wageni wetu Arriadha. Wana kapteni anaambiwa asubiri apewe mbuzi wake kabisa ili aende naye kuepusha lawama zile. Maana nyama bwana, nyama ni nyama, haina jina lingine. Nyama hailimwi popote. Watu wana mashamba ya mpunga ila sio ya nyama. Hao ni washindi wa pili. Na mwisho kabisa akiwa yule aliyepewa zawadi ya shilingi 20,000 kwa uchungu wa timu yake kufungwa. Haya sasa team captain abaki kwa ajili ya kukabidhiwa zawadi ile, zawadi ya mbuzi mmoja ambayo ni zawadi ya mshindi wa pili. Naona mbuzi anaandaliwa kule, analetwa mbio mbio kweli kweli, wapewe zawadi yao, huku tukiwaomba wale washindi wa kwanza wajiandae. Itifaki inazingatiwa kweli kweli. Mbuzi yule anasema mnanionea, mngenipeleka kule kwa wa kwanza, lakini anapewa kwa wa pili. Mbuzi huyu anakabidhiwa kapteni huyu, anamnyanyua juu. Mbuzi wetu wamenona kweli kweli, watajua wenyewe watamfanya nini. Panda juu upige picha na mgeni rasmi na mbuzi wako. Mbuzi anashangaa nani huyu? Lakini sasa ndio hivyo. Wale washindi wa kwanza, baada ya tukio hili tutaomba mpite mbele, alafu natoa maelekezo kabla ya kupita. Mkishachukua medali zenu, nitaomba mumfate yule bwana mwenye kofia Amadi, mpande juu hapo kwenye hilo bango, mkasimame msubirie kapteni awaletee kombe lenu, mtashangilia hapo juu, mafataki yapo, wala msiogope. Haya, mshindi wa kwanza tunamwomba nao ni Masjid An-Nur ikiwa inaongozwa na Simba mbele, mabingwa wa Tanzania kwa mara nyingi kabisa, na tunasema tutawaonyesha kwenye hiyo dabi ya tarehe 16. Lazima mseme mpanzu ni nani. Sisi Simba bwana. Haya, washindi wa kwanza ndo wao na jezi zao za kijani wakiwa wanapita kuchukua zawadi zile za medali ya dhahabu. Medali ya dhahabu. Unaambiwa watu wanashangilia kweli kweli. Haya, mpite moja kwa moja mpande kule juu. Hao wanapanda juu, hao ndo washindi wa wale mbuzi wawili pamoja na kikombe. Kapteni unaombwa kubaki ili kukabidhiwe mbuzi pamoja na kombe, alafu ndo uende ukashangilie huko juu. Kapteni utabaki pamoja na msaidizi wako, maana mbuzi ni wawili hao. Wasije wakakuzidi bwana. Tunamwomba kapteni labda na kocha wake wabaki hapo kwa ajili ya kukabidhiwa zawadi. Tunaona wanalibusu kombe hili likiwa linachata ile crown ya king kwamba wenyewe bwana ndo mabingwa wa michuano hii ya Maulid Cup ambayo ilidhaminiwa na Hussein Imam Ridha pamoja na Ansarul Imamia. Haya, tunaomba mbuzi hao kwa mgeni rasmi awatwe wakabidhiwe washindi wa kwanza Masjid An-Nur pamoja na yule captain abaki hapa.
Haya, mbuzi wawili wanasogezwa sasa kukabidhiwa kwa hawa makapteni pamoja na kocha wake. Mbuzi wawili hawa tunaomba pande nao hapo. Wanajishindia mbuzi wawili, mmoja akiwa na rangi nyeusi, mwingine na rangi mbili, ana ile dhahabu na nyeusi, kwamba nyie ndio washindi. Tuwapigie makofi hawa, kocha akiwa anambebe mbuzi yule kuonyesha kwamba au tushindi. Mbuzi anasema ndio mimi mmenichukua. Haya, wanapigwa picha sana zawadi zao. Kapteni yuko wapi? Kapteni yuko wapi? Okay, umependeza na hilo jezi kweli kweli. Ile jezi lipya la Jeruti hilo. Haya, wanapiga picha vizuri pale, na tunamuomba mgeni rasmi pamoja na Sheikh Maulid wachukue kombe hili na wawakabidhi sasa rasmi. Kapteni, ukishakabidhiwa hilo kombe utapanda nalo juu. Na wanapiga nalo picha sasa, kombe la Maulid Cup. Na hao ndio washindi wa kombe la Maulid Cup mwaka 2025 katika mtaa wetu wa Ngarenaro ndani ya jiji la Arusha. Tunakuomba Captain panda na kombe juu ili washindi hao Masjid An-Nur wakiondoka na kikombe na mbuzi wawili hao. Na sisi tunasema tunaitangaza amani na upendo na mtume ni wa kwetu wote. Moja, mbili, tatu. Tunakumbushana kwa wale ambao wana sawa sana mfuko tumepatia sasa, tunaomba tujumuike wote pamoja